Haleluya.
Amina.
Mara nyingi ishara na miujiza huwa zinaambatana na wale waaminio.
Amen. Amina.
Wakati Yesu alipofufuka, wanafunzi wake hawakuamini kama ni yeye.
Amen. Amina.
Walipokuwa wameketi chakulani, wanakula chakula, Yesu akaiona mioyo yao kuwa ni migumu sana.
Amen. Amina. Amen.
Akawakemea.
Amina.
Kwa sababu mioyo yao haitaki kuamini kwamba ndiye waliyemtegemea, Ndiye aliyefufuka.
Amina. Amina.
Akawaambia, sikilizeni, kwa nini mmekuwa na mioyo migumu?
Amen. Amina.
Nendeni ulimwenguni pote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Amen. Amina.
Na yoyote aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen. Amina.
Na ishara hizi zitaambatana nao waaminio.
Amen. Amen. Amina.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Amen. Amina.
Kwa jina langu watashika vitu vibaya, watashika nyoka hazitawazuru, Watakula vitu vya kufisha, wala havitawagusa.
Amina. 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 Amen. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Yesu anaitafuta imani kwa wanafunzi wake, ili wapate kufuatana na ishara.
Amen. Amina.
Kwa nini ishara haziambatani na sisi?
Amen.
Ni kwa sababu hakuna imani ndani yetu.
Amina.
Imani ndiyo chanzo cha uponyaji.
Amina.
Imani ndiyo chanzo cha kuwashinda maadui.
Amina.
Imani ndiyo chanzo cha kuwapiga watesi.
Amina.
Asilimia kubwa tunamwendea Yesu, lakini hatuamini kama yeye ndiyo mponyaji.
Amen. Amina.
Hatuamini kama yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wetu.
Amina.
Kila tunapoomba hatupokei, kwa sababu imani yetu haipo.
Amen. Amina.
Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa.
Amen. Amina.
Unaweza ukawa na imani ndani yako, lakini ya matendo hayaonekani.
Ndio. Amina.
Ishara hazionekani.
Amina.
Unasema mimi namwamini Yesu, lakini bado nina matatizo.
Amen. Amina.
Bado magonjwa yananiandama.
Amina.
Bado shida zinaniandama.
Amina.
Nataka uwe na imani yenye matendo.
Amina.
Ukiwa na imani yenye matendo, utakutana na Yesu kila itwapo leo.
Amina. Amina, Baba.
Vifungo vitafunguka.
Amina.
Mapepo hayatakusogelea tena.
Amina.
Wachawi watakukimbia.
Amina.
Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni pote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Pote. Amina.
Maana yake injili itasikika kwa kila kiumbe.
Amina.
Iwe ni viumbe vinavyoonekana, lazima injili vihubiriwe.
Ndio. Amina.
Iwe ni viumbe visivyoonekana, injili isikike kwao.
Ndio. Amina.
Ndio maana mapepo na majini yanasikia injili ya Bwana, yanaanza kutetemeka.
Ndio. Amina. Amina.
Wachawi na washirikina nao ni viumbe, lazima wahubiriwe injili ili wapate kufunguliwa, waache kazi ya uchawi, warudi kwa Yesu.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Mapepo nayo yatakaposikia injili hayatasogea tena kuwatesa watu wa Mungu.
Ndio. Amina.
Hayatasogea tena kufunga watu wa Mungu.
Amina, Baba.
Leo nataka upate kibali, imani yako ikakusongesha mbele.
Amen. Amina.
Ukapate kuhubiri injili kwa kila kiumbe.
Amina.
Utakayekutana naye utamhubiria, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume.
Ndio. Amina.
Leo imani yako ikapate kuongezeka.
Amina.
Uanze kuwahubiria injili.
Amina.
Sema amina yenye uhakika mahali ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina Baba.
Yesu anaendelea kutembea pamoja na tenashara wale waliokuwa 11 wakizunguka huku na kule kwa ajili ya kuponya magonjwa.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Na watu wenye udhaifu, na watu wenye mapepo kadha wa kadha.
Amina. Amina.
Ghafla wanakutana na Mariamu Magdalena pamoja na Susana mkewe Kuza.
Ndio. Amina. Amina.
Akawakuta wana pepo 7.
Amina.
Yesu alichofanya cha kwanza ili Mariamu apate upako wa kuhubiri injili, alianza kumwambia, sikia, ndani yako kuna pepo 7.
Ndio. Amina. Sikia. Amina.
Ndio wao wameniona wanaanza kunishangilia.
Amina.
Nadhani ni wewe unanishangilia, lakini ni pepo zilizoko ndani yako.
Ndio. Ni pepo.
Biblia inasema akamchukua, akamtoa zile pepo 7.
Amina. Ndio.
Na baada ya kumtoa zile pepo 7, akamwambia sasa una ruhusa, nenda kazunguke kila kijiji, kawaeleze habari zangu, kawaambie mambo yangu ya kwamba tumemuona aliyefufuka.
Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina Baba.
Kwa nini Yesu anamtoa Mariamu Magdalena mapepo?
Amen.
Ni kwa sababu mapepo yalikuwa na Uwezo wa kumzuia Mariamu asiwe na imani kwamba Yesu ndiye aliyefufuka.
Amina. Amina. Amina.
Mariamu angemuona lakini angesema hapana, huyu ninamfananisha.
Ndio. Amina.
Hapana, huyu sio mwenyewe.
Amina.
Maana ilimlazimu kwanza ashindane na kile kilichoko ndani yake.
Ndio. Amina.
Alipokimaliza, Mariamu akawa mzima, akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kumshuhudia Yesu aliyefufuka.
Ndio. Amina.
Na wewe leo kuna kitu kinakuzuia.
Amina. Amina.
Imani yako haijakuwepo, imani yako haikui, ni kwa sababu mizimu ya kwenu imekaa ndani yako.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Mapepo waliokutupia ndio yanakuvunja moyo usiwe na imani.
Ndio. Amina.
Leo nayaamuru kama yalivyotoka kwa Maria Magdalena, yatoke na kwako kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Kama yalivyoachia wanawake wale, na kwako wewe mwanamke, ikiwa kuna pepo lolote litoke kwenye mwili wako katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Yes.